Karibu sana, tunaendelea na Morning Trumpet. Mimi ni Mercy, nipo na Goodluck Paul. Kumbuka tumekuambia kwamba afya ya macho ni muhimu sana katika maisha yetu, na unawezaje kutunza macho yako, na hata kama una tatizo la macho unawezaje kukabiliana nalo. Tunaangalia leo hapa na ni mambo gani ambayo yanasababisha tukapata matatizo ya macho, kama tunaweza kuepuka nayo basi tukajifunza zaidi. Kipekee kabisa tunaye Dr. Jafari Majala ambaye yeye ni daktari bingwa wa magonjwa ya macho. Tunaungana naye akiwa Dodoma Kondoa. Hawa tayari wametembelea maeneo mbalimbali, mikoa mbalimbali kuangalia na kupima watu matatizo ya macho. Kwa hiyo hapa na mrejesho mzuri ambao anaweza kutupatia. Dr. Jafari, kama unatupata, habari za asubuhi?
Salama salama, habari za studio?
Salama, karibu sana.
Asante sana.
Tuanze kwanza kwa kufahamu haya matatizo ya macho huwa yamegawanyika katika maeneo gani?
Asante sana. Matatizo ya macho ni matatizo ambayo yamegawanyika karibu katika sehemu kuu nne. Kwanza kuna matatizo watu wanazaliwa nayo, matatizo ya kuzaliwa nayo. Kuna matatizo ya kurithi kama vile matatizo ya presha ya macho, uoni wa watu kutokuona mbali. Kuna matatizo yanayotokana na umri na matatizo watu wakiwa wana umri kuanzia miaka 40 na kuendelea wanakuwa hawawezi kusoma herufi ndogo vizuri. Watu wanakuwa na ukungu wa macho. Ukungu wa macho, Kiswahili kizuri unasema mtatizo. Hiyo yote ni matatizo yanayotokana na suala zima la umri. Lakini vile vile kuna matatizo ya macho yanayosababishwa na mfumo wa maisha tunayoishi. Kuna watu ambao tunaishi vizuri, hatufanyi mazoezi ya kutosha, matokeo yake tunakuja tunapata visukari na presha. Sasa ukipata matatizo ya lifestyle, matokeo yake huathiri macho. Kwa mfano, mtu mwenye kisukari huweza kupata athari za macho kutokana na sukari yake. Hayo ndio magrupu manne.
Tueleze sasa, ni kwa Watanzania ni matatizo gani ambayo yamekuwa yamezidi mengine, yani yamekuwa ndio katika, ni korofi zaidi au mmekuta watu wanayo mengi zaidi katika maeneo ambayo mmetembelea?
Asante sana. Kwanza leo ni kilele cha maadhimisho ya siku ya uoni duniani. Maadhimisho haya mwaka huu yana kauli mbiu inayosema penda macho yako, macho yanapenda huduma inayofikika, inayolipika, tushirikiane kuimarisha huduma za macho. Sasa basi, sisi kama J Smart Vision na Tanzania Outreach Foundation tumekuwa tukifanya safari mbalimbali katika mikoa mbalimbali. Safari zetu tumekuwa tukifanya huduma za macho bure katika kila tunapoenda kwa kushirikiana na wadau wa J Smart Vision. Tumekuwa kwanza tukiwaona wagonjwa wa macho bure, tukitoa dawa za macho bure, tukitoa miwani bure. Kubwa zaidi huwa tunafanya operesheni za macho bure. Sasa basi, katika safari zetu tumebaini kwamba watu kulingana na umri wao wana matatizo tofauti tofauti. Watoto wadogo wadogo chini ya miaka 15 na kuendelea huko chini, wengi wao wana matatizo ya allergy za macho, ambapo wanatakiwa wakae mbali na vumbi, moshi, upepo. And ikiwa inawaathiri sana, itabidi wavae miwani kwa ajili ya kuzuia hivyo vitu visifike machoni. Wale watu wa kuanzia miaka 40 na hapo mbele kidogo, wengi wao wana matatizo ya kutokusoma vizuri herufi ndogo. Kwa hiyo hao huwa wanahitaji miwani za kusomea.
Sasa
Lakini kuna lile grupu ambalo watu hawaoni mbali, hao watu wanahitaji wavae miwani ili waweze kuona mbali vizuri. Na wale wazee kidogo ambao wazee na wazee sana ambao hawaoni kabisa, wanasema wenyewe wanaona ukungu, huwa asilimia kubwa wana matatizo ya ukungu wa lenzi ya jicho. Sasa hawa huwa wanahitaji kufanyiwa operesheni. Kuna grupu la watu ambao wana presha za macho. Presha ya macho ni ugonjwa ambao usipopimwa hatuwezi kutambua kwamba una presha ya macho. Ugonjwa wa presha ya macho ni ugonjwa unaorithishwa katika familia.
Baba anaweza akawa na presha ya macho, watoto wakawa nayo au wasiwe nayo. Sasa tunasisitiza kwamba watu wanaotoka katika familia zenye matatizo ya presha ya macho kuwa na utaratibu wa kupima macho yao japo mara moja kwa mwaka, hata kama hawana tatizo, na wasichoke kufanya hivyo, kwa sababu unapogundulika na presha ya macho na isipopata matibabu sahihi, mwisho wake huwa ni upofu. Sasa upofu unaotokana na presha ya macho ni tofauti na upofu unaotokana na ukungu wa macho. Upofu unaotokana na ukungu wa macho, tukikufanyia operesheni leo, kesho tukitoa gozi, unaona, tunashangilia. Tunao shuhuda nyingi huko tunapopita, watu wanashangilia. Mtu alikuwa haoni miezi 6, mwaka, miaka 5, lakini kwa sababu ilikuwa ni lenzi tu ndio ina ukungu, tumemfanyia operesheni, ile shida imeisha na mtu anarudi katika shughuli zake za kuzalisha kama zamani. Hili tatizo la presha ya macho huwa linaathiri mshipa wa fahamu kule nyuma. Kwa hiyo hata tukifanya kama mtu ana mtoto wa jicho na presha ya macho, tukifanya operesheni ya mtoto wa jicho bado hataona vizuri, kwa sababu mshipa wa fahamu kule nyuma unakuwa umeathirika.
Sasa daktari, unajua zamani bwana, tukiona mtu anavaa miwani tunadhani labda ni mtu ambaye amesoma sana au wakati mwingine wazee. Sasa hivi hata watoto wadogo wanakuwa na changamoto za macho kiasi kwamba wanavaa miwani na tatizo hili linaonekana linazidi kuongezeka. Unadhani nini ambacho kinabadilika kwenye maisha haya ambacho kinasababisha changamoto za macho kuongezeka na hata watu wenye umri mdogo kuwa na hizo changamoto?
Watu zamani walikuwa wanaonekana wakivaa miwani wanaonekana msomi, profesa, mwalimu. Ni kweli, kwa sababu hawa group la watu kwa muda ule ndio watu waliokuwa wanahitaji uoni mzuri zaidi wanapokuwa wanasoma. Na hawa ni watu walikuwa wanasoma magazeti, vitabu mbalimbali, lakini maisha yetu ya sasa yamebadilika. Sasa hivi kila mtu, almost kila mtu katika jamii ana simu. Simu yake anataka atume message, apige simu. Kwa hiyo jamii, asilimia kubwa ya wanajamii tunahitaji uoni mzuri wa karibu, na pia awareness ya jamii nzima sasa hivi tunatambua umuhimu wa uoni katika uzalishaji. Watu wengi sasa hivi tunatumia kompyuta na vifaa mbalimbali vya kielektroniki katika kufanya kazi zetu. Watangazaji wa TV, video, watu wa mabenki, madaktari, watu wote sasa hivi tunatumia kompyuta. Sasa huu mchakato wote huu unasababisha watu wote tuhitaji uono mzuri. Kwa mfano, kuna tatizo linaitwa computer vision syndrome. Hii ni changamoto ambayo watu wanaotumia sana kompyuta wanakuwa nayo kwa kutoogopa mwanga ambao unatoka kwenye vifaa vyote vya kielektroniki kuanzia kompyuta, tablet, simu. Sasa ili usiweze kupata mwanga kuumiza, kichwa kikakuuma baada ya kufanya kazi zako, inabidi uvae miwani yenye lenzi maalumu inaitwa blue block lens kwa ajili ya kuzuia huo mwanga ambao ukifika kwenye macho yako kwa muda mrefu unasababisha changamoto ya macho. Kwa hiyo jamii ilivyostaarabika na kuelimika ndipo uhitaji wa uoni mzuri unaongezeka.
Sawa sawa. Daktari, naomba tufafanulie hapa dhana ya kuvaa miwani na changamoto ya macho. Je, ni kila shida ya macho unapaswa kuvaa miwani ama kuna mbadala wa tiba ya mtu ambaye ana changamoto za uoni ambazo anaweza akafanya bila kuvaa miwani?
Matatizo ya macho yamegawanyika katika magrupu tofauti tofauti. Kuna matatizo ya macho ambayo yanatibika kwa dawa tu basi. Kuna matatizo ya macho ambayo mtu haoni kabisa mpaka avae miwani, mbali haoni mpaka avae miwani. Kuna mtu hawezi kuona mbali wala karibu mpaka avae miwani. Huyu tatizo lake linatatuliwa kwa kuvaa miwani. Kuna watu ambao matatizo yao yanatatuliwa kwa kufanyiwa operesheni. Watu wenye ukungu wa lenzi ya macho. Huyu mtu ukimpa miwani haimsaidii, ukimpa dawa haimsaidii. Matibabu yake sahihi ni kwa yeye kufanyiwa upasuaji wa jicho aone vizuri. Kwa hiyo kila tatizo lina solution yake kulingana na chanzo cha tatizo.
Nauliza hivi kwa sababu siku hizi ukienda kupima tu macho unaambiwa tu vaa miwani. Kwa sababu mimi ambaye kunikuta Miaka kadhaa iliyopita nimeenda kupima nikaambiwa vaa miwani, lakini wakati ule sikuwa na hiyo changamoto ya kutakiwa kuvaa miwani. Sikuvaa. Baadaye nilikaa miaka mingi tu nikiwa ninaona tu vizuri mpaka baadaye nilipoanza kuvaa miwani. Kwa sasa inaonekana kama ukienda tu kupima macho inakuwa ni kama fursa ya mtu kukuuzia ama kukupa miwani ili uvae.
Ulienda ulikuwa unafanya kazi gani?
Alikuwa mwanafunzi wakati huo.
Mwanafunzi wa chuo?
Mwanafunzi, nilikuwa kidato cha 5 wakati huo.
Unapokuwa unapimwa pale, kwa mfano ukiwa una allergy ya macho, sawa? Allergy ya macho inatibika kwa kuweza kuepuka mazingira yanayosababisha hiyo shida. Kwa hiyo, kwa mfano ukiwa katika mazingira yetu ya kawaida, allergy kubwa inatokana na vumbi, upepo, moshi. Kwa hiyo kama ulienda macho yalikuwa yanauma, yanawasha, yanatoa machozi, mwanga unakuumiza, pamoja na dawa alizokupa, ili shida ile isiendelee, ni lazima alitakiwa akushauri upate hiyo kinga ya miwani ili hivyo vitu visiendelee kusumbua na ili uweze kuona vizuri.
Yeah.
Sikuwepo, lakini nafikiri ilikuwa shida ndio hiyo, na sababu ya yeye kukushawishi kuvaa miwani kwamba alikuwa anataka azuie hizo shida zisiendelee kutokea.
Na kwa kawaida
Lakini sio kila mgonjwa anayeenda kupata ushauri wa huduma za macho anashauriwa avae miwani, lakini wapo wanaoshauriwa kuvaa miwani.
Sawa sawa. Kwa mtu ambaye anavaa miwani kwa kawaida unatakiwa uvae kwa muda gani ili urejee katika hali yako? Kwa sababu lengo la kupewa miwani ni kutibu ile changamoto ulionayo. Ama ndo sasa inakuwa ndo moja kwa moja maisha yako yote wewe utakuwa unavaa miwani.
Kuna watu ambao watavaa miwani maisha yao yote, watu wasioona mbali unless wakifanyiwa matibabu mengine yanayoitwa laser. Tanzania inafanyika kwa kiwango kidogo sana, wengi wao wasiona mbali wanavaa miwani. Watu ambao tunavaa miwani kulingana na changamoto yetu ya allergy na nini, tunavaa miwani tunapokuwa exposed katika mazingira hayo. Unapokuwa mbali na mazingira hayo, unaweza ukaweka miwani yako pembeni kama uoni wako uko vizuri. Kwa wale watu wasioweza kusoma, hili ni swala la umri. Kusoma herufi ndogo, watu ukifika miaka 40 na kuendelea, baba, unapata changamoto ya kusoma herufi ndogo. Hivyo basi, ili uweze kusoma vizuri lazima uvae miwani. Usipovaa miwani hautaona vizuri.
Sawa sawa.
So utavaa miwani, baadaye ukifanyiwa operesheni, kama utapata mtoto wa jicho, unaweza usihitaji miwani tena.
Dr. Jafari, kuna hili suala la baadhi ya makundi kuwa ni makundi hatarishi. Kwa mfano, kuna baadhi ya watu wameambiwa walikuwa na matatizo ya macho, lakini alivyoanza kunyonyesha, alivyopata mtoto akaanza kunyonyesha, tatizo lake la macho linaongezeka zaidi. Lakini kuna baadhi ya makundi labda yanayofanya kazi fulani, hao nao wanaonekana wakivaa miwani zaidi. Hili unalizungumziaje? Tupo ufafanuzi katika hili.
Lishe katika miili ya binadamu inachangia kiwango kikubwa sana cha uoni wetu. Kuna baadhi ya magrupu ambayo wana changamoto ya lishe. Kwa mfano, umesema mama anayenyonyesha. Mama anayenyonyesha ni kwamba mahitaji ya mwili wake yanakuwa yameongezeka kwa sababu inabidi ale chakula chenye virutubisho vya kutosheleza mwili wake yeye, lakini pia ana mtoto. Huyo mtoto virutubisho vyake vyote anavitoa kupitia kwa mama yake. Kwa hiyo mahitaji ya lishe kwa mama yanaongezeka maradufu. Kwa hiyo mama asipokula vizuri wakati ananyonyesha, automatically hataona vizuri kwa sababu lishe anayokula haitoshelezi kuwatosheleza yeye na mwanawe. Kwa hiyo kitaalamu atapata kitu kitaitwa nutritional optic neuropathy. Hii ni hali ya mshipa wa fahamu wa macho kutopata virutubisho vya kutosha na kupelekea kutokuona vizuri. Na hili tatizo pia wanalipata wanafunzi wa boarding kwa sababu ya kutopata matunda ya kutosha na mboga za majani za kutosha. Wanapata wafungwa, wanapata wanajeshi wakiwa kwenye makambi mbalimbali. Worse enough, sasa hivi tumeanza kuona hata watumishi na wafanyakazi mbalimbali ambao wanafanya kazi katika mazingira ya kawaida wanapata tatizo hili kwa sababu ya kula vyakula ambavyo havina virutubisho vya kutosha. Mtu asubuhi anagonga chips, anagonga chai chapati, mchana anagonga chips yai, jioni anapiga zake chips kuku.
Huna tunda, hamna mboga za majani hapo. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo kwa muda mrefu, huyu mtu anaweza akapata hiyo shida ya macho kulingana na ulaji wake ambao sio sahihi.
Sawa, good luck.
Naam, naam.
Ndio.
Umesikia hapa kwenye wanafunzi wa boarding ni kabisa ninaona kuna uhalisia. Tulipokuwa shule kuna wanafunzi idadi kubwa ya watu walikuwa wanavaa miwani.
Ndio.
Lakini baada ya kumaliza shule miaka mitatu mbele wale watu wakaacha kuvaa miwani.
Havai tena.
Kwa hiyo tuzingatie kwenye chakula hapo. Tuzingatie vitu gani daktari?
Hapo muhimu sana kwenye chakula hapo.
Mboga za majani za kutosha,
Hapo kwenye chakula tuzingatie nini?
mboga za majani
Mboga za majani,
tuzingatie mboga za majani,
Mboga gani? Mboga gani? Maana daktari, ngoja kwanza.
mchicha
Maana kuna mchicha, kuna cabbage.
au zozote zile ambazo ni za majani hadi cabbage.
Ni zipi hapa sasa ambazo zinasaidia macho?
mboga ya majani yenye ukijani, mboga ya majani yoyote yenye ukijani, mboga ya majani yenye ukijani ambayo haitakiwi kupikwa mpaka ikaiva sana. Matunda ya kutosha, tunda lolote unalijua wewe kula linaongeza lishe kwenye macho yetu. Kwa hiyo kwa kuzingatia ulaji wetu mzuri, tunaona vizuri, lakini pia watu wanahamasishwa kufanya uchunguzi wao wa macho at least mara moja kwa mwaka, hata kama huna shida.
Hata kama hauoni dalili.
Sawa sawa.
Hata kama hauna shida. Sasa hivi jamii yetu asilimia kubwa ya watu wana bima za afya. Kwa nini usitenge siku moja lisaa lako limoja ukapita kliniki hospitali ya macho ukapima macho yako?
Kweli.
Kuna matatizo mengine hayaonekani. Presha ya macho haigunduliki kama hujaja tukakupima. Upo na una bima yako.
Hii pressure ya macho inakuwaje? Wala sikia sana pressure ya macho inakuwaje hii?
Tufafanulie zaidi.
Presha ya macho bwana ni changamoto ya jicho ambayo isipopatiwa matibabu kisahihi inapelekea upofu ambao hauzuiliki, yaani unakuwa kipofu moja kwa moja. Sasa kinachotokea ni kwamba katika macho yetu kuna majimaji, kwenye jicho kuna majimaji ya aina mbili. Nyuma kule kuna maji mazito yanaitwa vitreous humor, na mbele kuna maji mepesi yanaitwa aqueous humor. Sasa hii aqueous humor yenyewe inazalishwa, inafyonzwa, inaingia mwilini. Uzalishaji wa haya maji ya mbele yanapokuwa ni mkubwa kuliko uwezo wa kufyonzwa kurudi mwilini, inakuwa kuna maji mengi kwenye chemba ya mbele ya jicho. Kwa kuwa na maji mengi kwenye chemba ya mbele ya jicho kwa muda mrefu, ndio inazalisha presha ya macho. Sasa basi, hii tatizo halifahamiki kwa yoyote kwa kipimo chochote isipokuwa umepimwa presha ya jicho, na presha ya jicho haipimwi popote isipokuwa hospitali. Kwa hiyo sasa ni jukumu letu sisi watoa huduma na nyinyi wanahabari kuhakikisha kwamba watu wanatambua shida hii, wanafika kufanyiwa vipimo. Kufanya vipimo haikosti muda mrefu, na wengine wala haikosti fedha yoyote, kwa sababu tuna bima zetu.
Na ina njia za kuepuka au ni kibiolojia, mabadiliko ya kibiolojia haiwezi kuepukika?
Njia za kuepuka presha ya macho, kuna baadhi ya asilimia zaidi ya 90 na wanakuwa na presha ya macho kutokana na kurithi kwa wazazi wao, wazazi wao.
Kurithi.
Lakini kuna baadhi pia ya watu wanapata presha za macho kutokana na matumizi yasiyokuwa sahihi ya dawa. Sawa. Kuna watu wanatumia kiambata kinachoitwa steroid, wanapaka aidha kwenye ngozi au wale watu wenye allergy za macho wanakuwa wanaweka dawa, anaenda tu pharmacy ananunua dawa anaweka kwenye macho. Nataka ile dawa neno lao moja, nataka ile dawa ya kusafisha macho. Ile dawa ya kusafisha macho kama inakuwa na kiambata cha steroid, matumizi yake kwa muda mrefu huwa yanasababisha presha za macho. Na ndio maana tunashauri unapokuwa una shida ya macho, macho ni kiungo muhimu sana katika uzalishaji wetu wote. Yaani mtu akiwa haoni vizuri, maanake productivity yake imepungua kwa kiwango kikubwa sana, na wengine hawawezi kuzalisha kabisa. Na mtu asipozalisha, maanake atahitaji mtu mwingine ambaye atakiwa azalishe kumhudumia yeye. Sasa kwa kufanya hivyo, maanake jamii yetu uzalishaji unaenda kupungua na mnatupeleka kwenye umaskini. Hatutaki kufanya hivyo.
Tunataka mtu unapokuwa na shida ya macho, hebu jaribu kwenda kwa wataalamu sahihi, patiwa vipimo, patiwa matibabu sahihi kulingana na changamoto yako, na usichoke kwenda kwa huduma, watu wa huduma za macho. Bahati nzuri watu wa huduma za macho nchi nzima, dunia nzima tunaongea lugha moja. Tena kuna wengine hata kama huna fedha, wewe njia tutakupima, mengine tutajua. Ndio, na ndio maana
Sawa, sawa. Na ndio maana
na ndio maana sisi kama Majei kulitambua hilo, tunajua kwamba changamoto ya macho ni changamoto ambayo ipo kila sehemu, isipokuwa watoa huduma wa macho hawapo kila sehemu. Hivyo basi inatulazimu sisi kuwa na timu maalum ya kusafiri mkoa kwa mkoa, wilaya kwa wilaya, kwenda kutoa huduma hizi za kibingwa za macho. Na sisi tunapokuwa huku kwa kushirikiana na marafiki wa Majei na wadau wengine mbalimbali wa macho, tumekuwa tukizitoa hizi huduma bure kabisa. Unapoliona gari la Majei lipo wilayani kwako, jua ni neema imefika wilayani kwako, mkoani kwako. Huduma zetu ni bure, utaona bure, utapewa dawa bure, utapewa miwani bure, operation bure. Neema gani tena unataka zaidi ya hiyo?
Hakuna. Na kwa sasa hivi ndio mpo Dodoma?
Sasa hivi tuko Dodoma, wilaya ya Kondoa. Tuna kambi maalum ya macho hapa ya siku kama tatu. Leo ni siku ya pili. Jana tumeona zaidi ya wagonjwa 400. Wamepata watu dawa, wamepata miwani. Tuna wagonjwa zaidi ya 170 wa kufanyiwa operesheni, na muda ujao mchache tutaanza kuwafanyia operesheni. Tunashukuru sana uongozi wa wilaya, wametusupport vya kutosha, wametangaza, watu wamesikia wito. Tutakuja tena na tena na tena.
Na mkitoka Dodoma, wananchi wa wapi wajiandae kwa hii neema?
Kondoa kwanza ni Kondoa ni mji ambao mimi nimekulia Kondoa. So niko huko kwa sababu nimeadhimisha mwaka huu kwa wakazi wa Kondoa kwa sababu mimi nimekulia Kondoa. And wakazi wa Dar es Salaam wamekuwa wakilalamika sana. Dar es Salaam na Pwani wawe tayari. Mpango kazi wao umeshakamilika. Muda si mrefu watasikia neema ya huduma za macho inawafikia wakazi wa Dar es Salaam na Pwani.
Haya, wakazi wa Kondoa waendelee kuchangamkia hiyo fursa na wakazi wa Dar es Salaam tujiandae. Goodluck, umesikia? Hata kama mimi nimekuwa nikijigamba tokea asubuhi hapa, kama mimi sina tatizo la macho, lakini natakiwa nikapime.
Kabisa kabisa. Ukapime ili ujue, maana huwezi jua. Unatumia kompyuta kila siku, simu hizi na nini, na muda mwingi sana huko huko kwenye, kwa sababu ndo kazi zako unafanyia huko. Yeah.
Kwa hiyo na mimi wakija, so mimi wanakuja, na mimi nataka nipate kamseleleko.
Nataka dokta atupe ushauri hapa kabla tujamaliza. Dokta, mambo mengi haya yanaonekana ni kwa sababu ya kubadilika kwa mtindo wa maisha, na una lipi la kushauri watu hapo hasa kwenye mtindo wa maisha, nini wazingatie kwa ajili ya afya ya macho, kwa sababu macho unaweza kusema ndio kiungo muhimu kinakusaidia kuweza kuona na unaweza kusema ndio nyenzo, unasema ndio maono yako hayo. Karibu sana daktari.
Asante. Mfumo wa maisha unachangia kwa kiwango kikubwa kwa afya nzima ya mwili yetu. Sasa basi, watu tuzingatie kwanza kula vizuri. Kuna maradhi tutaepusha kwa kizuri kilichokuwa balanced diet, kufanya mazoezi, kuepuka magonjwa yasiyoambukizwa, kufanya mazoezi muda wa kutosha, watu sio wanene kupita kiasi, lakini pia matumizi sahihi ya matibabu mbalimbali ambayo tunayapata. Ukipata changamoto yoyote, changamoto ya ngozi, kuna watu wanakuwa na changamoto ya ngozi tu ndogo ambayo anaenda dukani anapewa dawa anapaka kwa muda mrefu. Hii dawa kumbe ina kiambata ambacho si kizuri. Kwa hiyo at the end of the day huyu mtu anaishia kupata changamoto za figo, changamoto za macho, kwa sababu ametumia dawa fulani bila ushauri sahihi kutoka kwa wataalamu sahihi, ameishia kupata changamoto ya macho na uzalishaji unapungua. Hivyo basi, kwa jamii, mimi nawahamasisha jamii yangu kwamba unapokuwa na changamoto yoyote, ni vizuri kwenda sehemu sahihi kupata ushauri, vipimo na matibabu yaliyo sahihi. Na kwa kufanya hivyo tutaepusha muda wa kupatiwa matibabu yetu, lakini vile vile Itafanya uzalishaji wetu uendelee kuwa mzuri, kwa sababu tutakuwa ni wananchi wenye afya njema.
Asante sana daktari, shukrani sana. Naona wewe macho yako yako fiti.
Natakiwa nipime kila mwaka Joyce.
Lakini kwa sasa mambo yako vizuri. Maana siku hizi wanasema kuna watu macho mawili, wengine macho manne. Sisi wengine wanatuita macho manne.
Haya.
Asante sana daktari.
Ni Dr. Jafari Majala, daktari bingwa wa magonjwa ya macho ambaye tumekuwa tukizungumza naye hapa tukiangalia ni kwa namna gani tunaweza tukaendelea kulinda afya za macho yetu. Tunaendelea na Morning Trumpet. Mimi ni Mercy, nipo na Goodluck Paul. Tunapata mapumziko mafupi, tukirejea ni mchaka mchaka kama tulivyokuahidi.